Anza kuharibika sahi, anza kuharibika sahi.
Begin to pray, begin to pray, begin to pray.
Misingi ya adui. Haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu, kwa jina.
Begin to pray, begin to pray. Begin to pray, begin to pray.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Apostle Jumanne Manyinyi wa madhabahu ya Wanamapinduzi Mbezi Luis. Nichukue nafasi na fursa hii kuwakaribisha watu wote kunako madhabahu ya Wanamapinduzi Mbezi Luis. Tutakuwa na maombi ya kufunga yaliyobeba kichwa kisemacho maombi ya kulisafisha na kulitakasa hekalu la Mungu. Maana Biblia inasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu na pia ni makazi ya Mungu katika Roho. Tunaona kwenye Biblia Mungu siku ile alipomfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, baada ya hapo akamweka katika bustani ya Eden. Hatumuoni mtu akitaabika na magonjwa, hatumuoni mtu akitaabika na shida mbalimbali, lakini tunamuona mtu akitaabika baada ya dhambi kuingia. So kuna jambo la kujifunza hapo. Kwa nini mtu alikuwa hatabiki kabla ya kutenda dhambi? Ni kwa sababu kipindi mwanadamu hajatenda dhambi alikuwa amefunikwa, alikuwa amezingirwa na utukufu wa Mungu. Alipotenda dhambi, utukufu wa Mungu ukapungua kwake. Ulipopungua kwake, ndipo nafasi ya magonjwa, ndipo nafasi ya mateso, ndipo nafasi ya mambo ya hovyo kuingia kwenye maisha yake. Hivyo basi, kuanzia tarehe 11 siku ya Jumatatu mpaka tarehe 16 siku ya Jumamosi, tutakuwa na maombi maalum ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kulisafisha na kulitakasa hekalu la Mungu, kwa sababu mwanadamu anapotenda dhambi, utukufu ukaondoka, utukufu wa Mungu unapopungua kwenye maisha yake, unapopungua kwenye mazingira yake, ndipo nafasi ya magonjwa, ndipo nafasi ya mateso, ya uchawi, ushirikina, mapepo machafu, roho za umaskini, roho za maonezi, mikandamizo na kila namna ya roho chafu zinapopata nafasi ya kumwonea. Hivyo basi, tumekuandalia wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe kaka, wewe dada, na tunaamini kabisa siku hizi sita za maombi haya zinakwenda kubadilisha stori ya maisha yako, zinakwenda kusababisha magonjwa yatoweke kwako, zinakwenda kusababisha mambo yote mabaya ya kuachilia kwenye maisha yako, na Mungu anakwenda kukuhudumia, Mungu anakwenda kukutunza. Watu wote wa dini zote, kabila zote, wa dini, wa madhehebu mbalimbali, watu waliopo Dar es Salaam, waliopo Tanzania na nje ya Tanzania, tunawakaribisha kunako maombi haya ya siku sita. Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye madhabahu ya Wanamapinduzi Mbezi Luis. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Ni zamu yako sasa. Malaika amekwisha kuyatibua maji, ni zamu yako kuingia ndani ya birika. Mungu awabariki sana. Barikiwa sana. Unapopata ujumbe huu, tafadhali share na watu wengine pia, karibisha watu wengi zaidi ili Mungu aendelee kukubariki. Kwa jina la Yesu, amen.